Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 22 mwezi ni wa 4 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi ndo gazeti nilionalo mezani hapo, naambiwa mabalozi wa Tanzania nje wapewa nondo, ufanisi kipaumbele. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Miaka 90 maisha ya mzee Malecela iliyojaa heshima, habari kwa ukurasa ya pili katika gazeti hili la Mwananchi. Sheria chanzo cha matatizo, habari kwa ukurasa ya 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Makonda waonya watendaji wanafiki, ni huyo ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, unaambiwa amewaonya watendaji wanafiki. Othman afunguka mazito ya muungano, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Na achana na gazeti la Mwananchi Jumatatu safi ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024, na kwenda kulikamata Sauti ya Bara wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Kinana alivyotishwa kero za wananchi Nyantwali, hifadhi ya Serengeti Musoma Airport. Chande yatuma salamu za shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hilo la Sauti ya Bara. Doto Biteko amwakilisha Rais Samia mazishi ya mkuu wa majeshi Kenya. Ni naibu waziri mkuu wa Tanzania Doto Biteko akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko katika mazishi ya mkuu wa majeshi nchini Kenya. Sauti ya Bara naligeuza katika michezo na burudani, unaambiwa nyota wa Uholanzi azinyima usingizi Manchester United na Arsenal. Ni dogo huyo nyota anayekipiga katika klabu ya Bayern Munich ya nchini huko Ujerumani. Nyota mzuri kabisa dogo, ana uwezo wa kucheza mpira, anazinyima usingizi vilabu viwili vya Uingereza kutoka katika ligi kuu ya Uingereza EPL, Manchester United na Arsenal wakitaka saini ya dogo huyo. Na habari picha ikituonyesha dogo huyo katika gazeti hilo ya Sauti ya Bara katika habari za michezo na burudani. Majira wenyewe wanatumia benki ya NBC yanogesha dabi ya Kariakoo, yapeleka uwanjani wateja wake kushuhudia mtanange, wengine washuhudia kupitia vituo maalum, yakabidhi zawadi kwa wachezaji Ebola. Aziz Ki akabidhiwa, ni nyota huyo anayekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, Stefan Aziz Ki na aliwafunga Simba Sports Club katika dabi hiyo. Dakari Dimu alizishwa mafanikio ya michezo, habari kwa ukurasa wa 22. Majira kwenye michezo na burudani, Kassim Majaliwa afungua jengo la kutega uchumi Tanga. Bila uhuru CAG hawezi kutimiza majukumu yake, habari kurasa ni wa pili. Kanisa laomba msaada wa Rais Samia Arusha, habari ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Dr. Biteko amwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mazishi ya CDF huko nchini Kenya. Vifo vitokanavyo na uzazi Iringa vyapungua, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Serikali wa Tanzania msikubali kugawanywa, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Uelekeo ndo gazeti limeenda kulikamata saizi, unaambiwa Chalamila aipongeza Uhuru Media. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila aipongeza Uhuru Media. Kassim Majaliwa hakuna kama Daktari Samia, asema ameridhisha fedha nyingi kwenye miradi nchini, ameidhinisha fedha nyingi kwenye miradi. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Habari picha ikituonyesha hapo mkuu huyo rais mkuu wa Tanzania huyo Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa amesimama, na chini ni waziri mkuu huyo Kassim Majaliwa. Uelekeo katika michezo na burudani, TOT Mpoto Msechu wapagawisha maelfu tamasha la Daktari Samia Suluhu Hassan. Barnaba Msega Snifwa nao hawakuwa nyuma. Unaambiwa da wafurika viwanja vya TTCL. Na habari picha kituonyesha hapo msanii Mrisho Mpoto kama kawaida akiwa ana viatu peku peku, ndo kawaida yake huyu, anatembea peku Mrisho Mpoto. Michezo na burudani wenyewe unaambiwa Ndiyo basi Matola akata tamaa. Ni kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola anakata tamaa na ubingwa. Gamondi aja na mkwala mzito Dar es Salaam Yanga Afrika. Simba Sports Club kilo safi Muungano Cup. Kocha Al Ahly achekelea Suluhu Kongo. Ni kocha wa klabu ya Al Ahly amechekelea draw baada ya kudraw na TP Englebert Mazembe huko nchini Kongo katika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tanzania leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Samia azuiliki, miradi mikubwa iliyofiwa kumalizika yakamilika, treni ya umeme hiyo mara kwanza Dodoma, aweka rekodi lukuki kwenye uchumi, umeme na afya. Na habari picha ikituonyesha hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Matokeo sensa ya wanyamapori leo, habari huko kurasa wa pili. Achoshwa na mikutano ya serikali, wafanyabiashara aagiza ziara kusikiliza kero ya kila kona ya nchi. Wamachinga wenyewe kurasa za mbele wanatuambia TPA yaleta mageuzi bandari ya Tanga. Habari picha ikituonyesha hapo mabalozi wajifungia kujadili diplomasia ya uchumi Tanzania. Habari iko kurasa ni wa tatu na wa pili katika gazeti hili la Wamachinga. Kwenye michezo na burudani, Wamachinga wenyewe wanatuambia Feisal Salum Feitoto awazima EF huko Chamazi, Azam yashinda 1-0 na goli lenyewe likiwekwa kimiani na mchezaji aliyokipiga zamani ni Dar es Salaam Yanga Afrika na kukimbilia pale Chamazi, na jana ameweza kuwaua EF goli moja. Ni Feisal Salum Feitoto. Simba bado wapinzani wa ubingwa, habari iko kurasa wa 21. Kengodi hiyo ligi kuu ya NBC ni kutoka ligi daraja la kwanza Championship. Ken Gold ikiwa na matumaini mazuri kabisa ya kufungua mlango na mguu mmoja tayari imeshauingiza katika ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League, au ni Ken Gold tayari mguu mmoja ndani ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League. The Citizen CAG was State owned banks. The news is on page 2. Why you and Joyce Msuya as phone memories of science subject. The news is on page 2. Wanted solution to endless load repairs. The news is on page 22. And shilling 20, shilling 84 1 billion. Katika michezo na burudani na kamata gazeti hapa la Nipashe wenyewe michezo na burudani wanatuambia Gamondi ya CTC za ubingwa bado. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Gamondi asisitiza ubingwa bado, japokuwa ameweza kuitandika Simba Sports Club goli 2-1. Simba Yanga rekodi za tawala dabi, habari iko kurasa ni wa 22. The Guardian ndio la kwenda kulikamata. Dodoma SGR test drive launched. The news is on page 2. Tanzania World Bank coverage on Gabon carbon trading, IDA funding. The news is on page 2. Africa wants long time loans, World Bank told. The news is on page 2. Nipashe wenyewe SGR yaanza rasmi safari majaribio Dar es Salaam kwenda Dodoma. Habari kwa ukurasa wa 3 na habari picha ikituonyesha treni hiyo ya SGR ikiwa tayari TSC Mabeo akiwa tayari wameshaweka na ilipiga ruti yake ya kwanza hiyo Dar es Salaam to Dodoma. Paul Makonda aitwa kamati ya maadili Chama cha Mapinduzi CCM kuhojiwa leo, mwenyewe asema. Habari kwa ukurasa wa pili na habari picha ikituonyesha hapo Paul Christian Makonda huyo kaitwa katika maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM. Uchaguzi Chadema sugu msigo wa mchuano mkali, habari iko ukurasa wa 21, huku na habari ya michezo na burudani Simba Yanga rekodi za tawala dabi, habari iko ukurasa wa 24. The Guardian katika michezo na burudani, Miguel Gamondi leaves about Dar es Salaam Yanga Africa after beating Simba Sports Club in PL. Gamondi vowed to guide Young Africa to winning remaining match. The news is on page 22. Mwanaspoti wenye AT watu wanane kufyekwa Simba Sports Club, hii haijawahi kutokea kabisa. Habari iko kurasa ni wa 22 na 23 katika gazeti hili la Mwana Spoti. Arteta Pep Guardiola lao moja EPL. Ni kocha mkuu wa Arsenal Mikel Arteta na kocha mkuu wa Manchester City Pep Guardiola. Gwede nitafunga sana ni striker anayekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Alikuja kinyonge nyonge Gwede, sasa anasema atafunga sana katika ligi kuu ya nchini Tanzania. Katika michezo na burudani, Dira wenyewe wanatuambia Tanzania na Ivory Coast za saini makubaliano ya ushirikiano michezoni. Naibu Katambi afungua michezo ya Mei Mosi Arusha. Kakolanya Singida vita nzito. Ni kipa huyo wa Singida Big Star, Singida Fountain Gate. Kakolanya bado vita ni nzito. Kibadeni anayetaka rekodi ya dabi anione. Habari iko kurasa ni wa 22 katika gazeti hilo. Azam FC wailaza EF 1-1 Chamazi, na habari picha kituonyesha hapo mchezaji aliyefunga goli Faisal Salum FA Toto. Wenye dira CDF Mkunga azikwa General Ogolla. Daktari Biteko amwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan awataka wa Kenya kuwa wavumilivu. Treni ya SGR yaanza rasmi safari ya Dar es Salaam tu Dodoma. Viongozi wa dini 104 washiriki uzinduzi. Uwekezaji mkubwa bandari ya Tanga kuleta tija kaskazini. Haya ndio yalikuwa magazeti ya leo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia hapa chaneli yako safi kabisa. Unachotakiwa ni neno zuri jekundu hapo limeandikwa subscribe, uweza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane kesho, ni siku nyingine. Shukrani sana.